Kuwa mjumbe wa kamati ya urithi wa dunia kwa kipindi cha miaka 4 kufuatia mkutano mkuu wa nchi wanachama wa mkataba wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kuhusu urithi wa dunia uliofanyika Paris, Ufaransa. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Abdulrahim Meru, Tanzania ilikuwa miongoni mwa nchi 11 zilizowania nafasi hiyo, huku kamati hiyo kwa upande wa Tanzania ikiwakilishwa na Bwana Donatus Kamamba ambaye ni mkurugenzi wa idara ya mambo ya kale akisaidiwa na Dr. James Wakibara ambaye ni mwekolojia mkuu kutoka shirika la hifadhi ya taifa TANAPA na Dr. Mohamed Juma ambaye ni mkurugenzi wa mipango miji na vijiji kutoka Zanzibar. Amesema kupitia kamati hiyo Tanzania itapata fursa ya kushiriki katika kuandaa mikakati ya uhifadhi na matumizi endelevu ya hifadhi za hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kujitangaza kitalii na kuongoza nchi nyingine za Afrika na duniani katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii kupitia urithi wa asili na utamaduni.
Na ujumbe huu utatusaidia si tu katika kutoa maamuzi muhimu, lakini pia kwa kuwa sisi tuko katika bara la Afrika, yatatusaidia sana kuzisaidia nchi wanachama kutoka katika bara letu la Afrika kuweza kuambia mikakati mbalimbali inayohusiana na urithi wa dunia, lakini pia kuwaongoza na kuwapa miongozo ya kuweza kupata misaada mbalimbali kutoka katika.
Nchi nyingine zilizochaguliwa katika kamati ya urithi wa dunia ni pamoja na Angola, Burkina Faso, Azerbaijan, Cuba, Kuwait, Indonesia, Tunisia, Zimbabwe. Nchi hizo zinaungana na Finland, Jamaica, Jamhuri ya Korea, Peru, Ureno, Lebanon, Ufilipino, Uturuki, Croatia, Kazakhstan, Poland, Vietnam kuunda kamati yenye wajumbe 21. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.